Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darasa zetu hizi. Katika darasa iliyopita tuliona faida na maajabu ambayo yanapatikana katika suratu Quraish, liilafi Quraish. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kitabu chetu hichi tutaendelea kuelezana faida ambayo inapatikana katika suratul Fil. Miongoni mwa faida zake zinasema kwamba man qara'aha fi saffil qitali inhazama as-saffu thani, mtu yoyote atakayesoma sura hii katika safu za kivita, basi mpaka safu yake ya pili ya maadui ataishinda. Ikiwa upo katika uwanja wa kivita unapambana na silaha zako zimekuishia na huna silaha nyingine ambayo itakayokusababishia washinde maadui zako, basi inasema kwamba ukisoma hii alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil mpaka mwisho, basi mpaka ile safu ya kwanza na ya pili za maadui wako utawashinda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema waman qara'aha fi wajhi al-adui, na mtu yoyote atakayesoma sura hii akiwa kakutana na adui wake, basi khadhalahu Allahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamkinga mtu huyo na atamwangamiza adui huyo. Ikiwa umekutana na adui yako katika vita au sehemu yote, iwe ni mtaani kwako au iwe ni katika sehemu yote, ukaisoma Suratul Fil mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga we na adui yule, na Allah atamwangamiza adui huyo. Inshallah khairi kaitumie hii Suratul Fil ili Mwenyezi Mungu akukinge na maadui na uwashinde maadui zako. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. Nitakuunga kwenye grupu ili uwe unapata darasa hizi kama wengine wanavyopata. Inshallah tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.